Souvent kumwanzo plan de Dieu inasemblaka très mauvais. Kumwanzo plan ya Mungu inakuwaka ya kuchukiza. Plan ya Mungu kumaisha ya mwanadamu kumwanzo inalumaka, ça ronge, ça vexe, ça fait mal, inalumaka sana mpaka mtu anaanza hukumu. Ishakufikia. Le plan de Dieu dans la vie de quelqu'un, souvent tout au début, ça fait mal, ça fait très très mal. Ça ronge, ça blesse le cœur, ça fait très très, ça vexe quelqu'un. À tel point que vous commencez à juger. Unaanza hukumu. Est-ce que ishakufikia plan de Dieu mu maisha mpaka sasa unaanza juger Mungu? Unaanza hukumu Mungu. Pourquoi mie? Pourquoi ceci m'a-t-il arrivé? Unaanza juger Mungu na kusema juu ya nini mie hivi vinifikie? Unaanza sema ewa na Mungu hakwake, ilishakufikia mie ishanifikia. Unaanza sema pourquoi Mungu lipermettre mazarau ya hivi mu maisha yangu? Pourquoi Dieu tu as permis ma dédain, ma négligence, nitukaniwe hivi, nifukuziwe, nizaraulike, nikataliwe? Kumbe ni plan ya Mungu. Unaanza hukumu, unasema pourquoi Mungu liruhusu nifukuziwe? Pourquoi Mungu ni uliruhusu vraiment vyangu viishe? Pourquoi Mungu uliruhusu vraiment plan zangu zisikamate? Pourquoi unaanza juger Mungu? Manake Mungu haukuwake Mungu. Kumbe ilikuwa ni plan ya Mungu mu maisha yako. C'était le plan de Dieu yenye iko natafuta gisi atairéaliser mu maisha yako. Unajua, tunakuya comprendre après, baadaye mu maisha yetu que ile situation ilinifikiaka kumbe ilikuwa Mungu. Ile situation ilinifikiaka kumbe c'était le plan de Dieu anakia kufikisha mena mu grandeur. Mungu njo aliruhusu uzaraulike parce que il y a une élévation yenye nataka kufikia. Mungu njo aliruhusu ukataliwe parce que ulikuwa unatembea na kimbirigitimu angekuua kesho. Mungu njo aliruhusu bunyumba yako iishe parce que alikuwa anaona cercueil. Mungu njo aliruhusu ile kazi iishe na ikuchome ikulumize parce que alikuwa anakuandalia kazi ya bushefu pale kulikuwa hakuna rendement, alikuwa na permettre viishe parce que alitanza départ ya mupya na weye. Mungu njo alipermettre bakufukuze parce que alitapenda akufanyizie stabilité quelque part, uikale ukuwe stable na uanze kula vinono na chips kuku. Mungu njo alipermettre peut-être cette relation ikate iishe parce que alikuwa haikukuwa wa destinée yako. Mwenye alikuwa destinée yako ni mtu mmoja mwenye alitapenda akufikishe mu level fulani munaendana na kimaisha. Mungu alipermettre uzaraulike, utukaniwe, uchekelewe, alipermettre haya parce que alikuwa na permettre élévation quelque part. Bale bale balikuzarau, balikutukana, baliona hauwezi fikia, hauwezi pata, parce que Mungu aliandaa kitu juu bale bale njo benye batakutandikia meza. Mefibosheti mbele ya Daudi. Bale bale walisema Mefibosheti c'est l'infirme, hajiweze kitu, ni kilema. Bale bale njo waliandaa meza, na bale bale njo walisema anaikala pembeni ya roi. Bale walisema haezi jiwezea kitu, hata fika. Mungu anapermettre kitu kikufikie mu maisha, kumbe ni plan de Dieu. Kumwanzo plan de Dieu inalumaka, inakera, inaleta vidonda, inahukumisha mtu kwa Mungu na unakufuru. Kumbe mwanadamu ni mwanadamu, ni Mungu mwanajuaka mbele ya mwanadamu. Ndio maana anaandaaka anafanyaka kitu kikufikie, parce que mbele kuko mema na mazuri ya kukufuta machozi. Kama unaikubali, mimi na wewe tuseme amen.